Baada ya kutinga CHAN, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars itashuka ugani Kasarani hii leo kuanzia majira ya saa 11 kumenyana na Madagascar. Mashabiki ambao wako na tiketi watafika ugani Kasarani kushuhudia mechi hiyo. Kwingineko, ligi kuu ya Uingereza nayo itaendelea wikendi hii. Mashabiki wanasemaje?
Kama hiyo game ya Harambee Stars ya leo, kwanza kabisa nataka kushukuru McCarthy na vijana wamejituma zaidi, angalau bana kuwa na beaten kwa hiyo group ya ilikuwa group ya death, wamekuwa na beaten jamani. McCarthy ni mojawapo makocha ambao ni wazuri sana, na kwa sasa bado tuko unbeaten kwa sasa, na kama hiyo mechi ya leo ya Madagascar, naona tutashinda magoli 2-1. This weekend tunacheza na Fulham na imani kwamba atachagua kikosi moja kizito sana, na imani tutashinda hiyo mechi bana mabao 2-1.
Now that Harambee imefika quarter final, hapo ni either win ama lose. Na obvious tunaendea win. Tunapiga Madagascar tuingie finali. EPL, prediction Chelsea kichwa 2-1. Juu ya game ya last walicheza ufala. Walikuwa na pace ilikuwa kidogo, lakini I think sasa wamelana. Arsenal kichwa, Man U kichwa, ikicheza na hiyo pace napiga Fulham.
Sasa mimi kianza sema hii game yetu ya leo ya Harambee Stars, mimi naweza penda washinde. Sisi tuwapiga Madagascar 3-1. Tatu bora, 14 supu, sawa?
Actually to me, Harambee Stars kwa hiyo group yenye walikuwa like underdogs. Ukiangalia Harambee Stars ndio watoke hapo number 1. Hiyo inamaanisha huyu coach wetu ako sawa sana na anajua kitu anafanya. Wale players aliwaita wako fiti. So hii game ya Madagascar to me, ukiangalia si fans, yani tuko na kiburi sana because what we are doing here is actually great. Napenda vile tunacheza hiyo game ni win. Tukienda upande wa Premier League, actually the first game tulidraw na Crystal Palace, which does not determine next game because West Ham tunaipiga then tunaendelea hivyo.
Harambee walikuwa kwa group of death na soka walishinda wakuja number 1. Hiyo game ya Madagascar wanashinda 2-1 prediction. Game ya Manchester na Fulham venye tulichezea Arsenal, tukicheza hivyo watakula kama bao 5. Venye Mbeumo na Cunha walikuja wamepea team boost. So hiyo attack iko sawa saa hii. Kwa hiyo game Sesko akianza acheze na Cunha na Mbeumo ni bao 5 kila mtu hat-trick kwa Sesko. Sasa hiyo wako na game poa. Imebaki tu tupate gola mzuri na namba 6 poa. So timu itakuwa poa.
Mi kama shabiki wa Manchester City nasema venye tunaenda kupatana na Tottenham, tutawapiga cause the last time walishinda, si tukashinda, so si wote tuko tu sawa, but hii game yenye tuko nao na wao tunawafunga 3-0.
Game ya Harambee na Madagascar, prediction yangu inaweza kuwa 2-0 kwa sababu Harambee wamepromisiwa do na nyumba, so lazima wajitume ndio wa qualify kwenda the next stage, na nawaombea wakuwe na hiyo moral ya kuendeleza hiyo national team yetu ijulikane, kwa sababu ni maplayers wanajituma, wako mixed. Kuna Moshiri Leona anacheza poa na goalkeeper wetu pia anajituma, so nimeweka imani kwao, wanapiga bao mbili na game isha hivyo, ndio wapate hizi affordable housing zenye walikuwa wamepromisiwa na do hivyo tu. Kwa EPL game ya Arsenal na Leeds, unaona venye tuliifanya Manchester, even though hatukupossess ball sana, but hii game yenye tunaenda kucheza na Leeds tutakuwa tuko na moral kwa sababu si ni team tunajua kutafuta mabao na tunaweza pata more than 3 or 4 goals.
Harambee na Madagascar siku zote Kenya mbele, si ndio? Kenya daima, si ndio? Naomba Harambee ishinde. Si Wakenya lazima tujitokeze. Tunaomba tu bao moja ya machungu tupatane labda Tanzania kama ni next stage, lakini Harambee naomba uradi ishinde siku zote. Leeds na Arsenal, Arsenal itapigana mabao. Juu sasa game ya kwanza kupigana mabao. Hii ya pili ya Leeds lazima mabao zitatokea.
Hapo ndo tunajua mastriker ni kina nani hapo. Eze confirm ndio sasa juu ya Havertz kuumia.
Game ya Madagascar, Harambee 2, Madagascar 1. Arsenal weekend tunacheza na Leeds, hapo pia tutawin.
Kwa majina naitwa Stani Mwangi ye Macmende. Mimi kama mwana Kenya na predict game, wana Madagascar lazima tuwaue, lazima tuwalime, hiyo lazima ikue.
Mi ni Mkenya, naombea Harambee Stars ishinde hiyo game yao na Madagascar.
Zimekuwa ni cheche, mbwembwe na utani wa mashabiki ndani ya kitengo hiki cha Ulingo wa Mashabiki, nami mwanaspoti Brian Mose.
Naam, mashabiki wa Chelsea wamekuwa na kiburi sana tangu washinde kombe lile la dunia la vilabu. Wengi wanaita ni rim, lakini sijui. Wanasema kwamba kiburi huja kabla ya anguko. Sasa tutaona leo iwapo wataweza kupata ushindi dhidi ya West Ham United. Shukran sana Brian Mose kwa